Wangu tu kabisa.
Kata breta hapa. Wewe unajua mimi ni nani?
Ndio, ndio najua ati.
Unajua unadili na nani? Unajua unadili na nani?
Ah, Mama Shifuna tafadhali.
Hii hata kama ni area yako my friend, si huwa sitingiki na huwa sistuki.
Mm. Haina maneno. Eh.
Ni nini unajaribu?
Mimi najaribu tu kuambia kuna vijana wawili walikuja pale. Walikuwa ni kama walikufuata nyuma.
Wewe ni kama unanichezea, unanichezea fanya nini?
Haki. Haki, haki. Eh.
Mimi na wewe ndio tuna sacrifice huyu mtoto.
Mm.
Kitu ya kwanza wewe ndio unanimalizia shingo.
Mm.
Wewe babako ni nani?
Ni huyu.
Afunge mdomo.
Mm.
Nataka ukate shingo, place yenye imebaki unibakishie.
Mm.
Leo siendi mahali.
Sawa sawa. Eh.
Daddy!
Mm.
Daddy!
Nyamaza.
Fika huko. Hello. Mzee kijiji, si umeniambia unakuja uko wapi? Oh? Oh, nyuma yangu. Ah, kuja.
Ndio Mama Shifuna.
Nzuri.
Mm.
Mm.
Nikuja, nimerudi tena.
Umerudi tena na
Sasa
hebu songea hapa. Unaongea na mimi ukiwa mbali hapo. Kwani kuna shida mahali?
haya, kuna kashida kalitokea mahali jana.
Mm.
Jana venye tulitoa ile sacrifice, si kuingia pale kwa maji kwenda kumaliza hiyo kazi.
Ah, ah, ngojea. Unasema aje? Sikupati.
Sasa jana
Unasema aje? Acha nisonge karibu. Unasema aje?
ile maneno tulikuwa tumefanya jana sacrifice, ule mtoto niliona venye nilimrusha ndani nikakimbia.
Aha, aha.
Sasa kutoka kwa maji kufika huko nasikia vijana wananipigia makelele.
Wewe unanichezea bwana.
Haki haki haki, Mama Shifuna, si uongo.
Wacha kunichezea, wacha kunichezea nani?
Sio lakini si uongo.
Wacha kunichezea please, wacha kunichezea.
Si uongo Mama Shifuna haki.
Wacha kunichezea, sawa?
Ndio ndio ndio.
Sawa.
Sikudanganyi, ni ukweli haki Mama Shifuna. Lakini sasa nimefanya hivi, nimekuletea replacement.
Wacha kuongea mambo mingi kata breta hapa.
Msichana wangu tu kabisa.
Wewe unajua mimi ni nani?
Ndio, ndio najua haki.
Unajua unadili na nani? Unajua unadili na nani?
Ah, Mama Shifuna tafadhali.
Hii hata kama ni area yako my friend, si huwa sitingiki na huwa sistuki.
Mm. Haina maneno. Eh.
Ni nini unajaribu?
Mimi najaribu tu kuambia kuna vijana wawili walikuja pale. Walikuwa ni kama walikufuata nyuma.
Wewe ni kama unanichezea, unanichezea.
Haki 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 haki. Sikudanganyi Mama Shifuna haki.
Mzee kijiji mgani? Mzee wa nyumba kumi aje?
Mimi nakuelezea tu venye ilikuwa.
Jana tukiongea tuliongea nini?
Tuliongea tukamaliza
Tuliongea nini? Nataka uniambie nilikuelezea aje before tu.
nieleze niende nichukue
Ngoja, nataka unielezee before tufike hapo mahali tulifika. Nilikuambia aje?
niende nirushe mtoto kwa maji na
Hapana, wachana maneno na mtoto. Nikikuja kwako tujuane. Nilikuambia nini na nini na nini na nini?
Nataka sacrifice, yani ndio mali itoke, ndio kila kitu nifaidikiwe na maisha, ndio nilete hiyo sacrifice.
Wacha nikwambie kitu moja baba. Nataka uteke sikio kabisa na uteke sikio yako kabisa.
Natega natega natega
Spendi, spendi. Na sipendangi mtu akunichezea, sawa?
ndio ndio Mama Shifuna.
Kwa nini ulinichezea?
Sikuchezea kuba. Mimi nilimaliza kazi yote.
Wewe unanichezea.
Haki nilimaliza kazi yote, lakini nimekuja na replacement. Nikiwa tu pale hivi kwa hiyo biashara, mimi nikakimbia. Kufika tu huko juu kabisa nasikia kuangalia nyuma nikaona vijana wangapi? Wawili. Mmoja mrefu na mwingine anaenda hivi kama kiwete kiwete hivi. Mimi sasa nikakimbia nikasema sasa nikasema nakupigia simu ndio tukuje tupatane hapa nikuelezee sasa nimekuja na replacement. Kwanza nimekuja na huyu mtoto wangu msichana kwanza mtoto wangu wa msichana.
Unajua hiyo mambo yote unaniambia inisaidii.
Eh, kwa nini mama?
Kwa jana ndio tufike hapo mahali uniletee mtoto. Wewe mwenyewe nilikutumia pesa 20,000 yako tu ununulie watoto chakula.
Ndio ndio. Eh,
Sikuwa nakulipisha kitu yoyote.
ndio ndio mama.
Unanielewa?
Eh, kweli kazi.
Ndio sasa tuanze ilikuwa aje?
Sasa mimi nakuelezea venye nimaliza kazi.
Kulienda aje?
Sasa tufanye hivi basi. Nimekuletea hiyo replacement. Tufanye hii ndio, alafu nakuongezea watoto wengine 20 20.
Hiyo maneno ishe.
Hebu sikia, nataka tuelewane kitu moja.
Bure tu.
Unajua sikupati na sikuelewi.
Eh,
Mimi sikuelewi kabisa, sikuelewi mtu wangu, sikuelewi.
eh. Mimi nakueleza tu vizuri. Tuliendelea tu hivyo jana. Mimi
Nilikupea instruction yangu vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka tukafikishana mahali uniletee mtoto kutoka kwa familia yenu, na nikakwambia mi sipendi kuchezwa na sipendi kupimwa akili.
kila kitu. Na nikaleta. Eh, ndio.
Ilikuwa aje unaweza rusha mtoto kwa maji alafu within 5 minutes vijana wanakuja kumwokoa aje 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 aje?
Eh. Hao ndio nashangaa walitoka wapi? Walitoka wapi hao vijana? Mimi hata sijui kwenye walitoka. Mimi hata siwezi kaelezea. Juu mimi vile tu tulimaliza kazi hivi, nikasema sasa hiyo kazi imeisha.
Mzee kijiji, mi sipendangi hivyo,
Mimi si uongo.
sijui unaitwa mzee wa nyumba kumi hiyo. Mi sipendi hivyo, sipendi hivyo, na usitake area yako watu wanilaumu, kwa sababu nitajikujia mimi mwenyewe personally mpaka kwa boma yako, unanielewa?
Mimi mzee wa nyumba kumi. Ndio najua. Umenielezea. Eh, hakuna mtu atakulaumu. Eh, ndio. Eh, nimeelewa.
Hiyo 20,000 nilikupea si pesa yenye niliokota kwa barabara, na hata hukujua kama nitakupea.
Eh, ndio.
Nilikutumia baadaye.
Eh,
Nikituma pesa nilikuwa najua ile kazi nilikupea jana ilienda saa
imeisha. Ilienda sawa. Sasa ndio nilikuwa nakupigia nikuelezee.
hii wiki ilikuwa tu tukutane tupange job, niambie venye job inaendelea polepole polepole.
Ndio.
Ikifika next week Thursday, najua watoto watakuwa wamefika.
Eh, watu wamepatikana wote.
Alafu sasa hii ni nini unaniletea?
Sasa mimi ndio nimekuelezea venye kuliendelea. Tafadhali, mimi nimekuja na huyu replacement. Na tena kuongezea watoto wengine 20 by Thursday.
Mzee wa nyumba kubwa, wacha nikuambie kitu moja.
Mimi siwezi kukudanganya akina maskini. Juu nataka utajiri.
Kama umeshai kesi ya mtu kwa area hii kijiji yenyu ukacheza na akili yake, mimi huwa sichezi wangu akili.
Eh, siwezi nikakudanganya Mama Sifuna.
Ah, hapana, huwa sichezewi akili.
Sikudanganyi Mama Sifuna tafadhali. Sikuchezei akili hata kidogo.
Na ndio maana jana mganga alikuwa anashinda akinipigia na nilikuwa sherehe, singechukua simu, nilikuwa mahali penye naburudika.
Eh, eh,
Kwa hivyo inamaanisha mganga alikuwa ameshaona huyo mtoto ameokolea.
eh, ameokolewa. Sikujua haki.
Hebu kwanza niongee na nimpigie nimuulize. Ah, wewe umenikosea, umenikosea sana, umenikosea zaidi, umenikosea zaidi, umenikosea sana mtu wangu, umenikosea sana,
Mimi ni venye kuliendelea sasa ndio nimekuja na replacement. Juu sasa ningefanya nini haki? Haki ni venye tu ilikuwa Mama Sifuna.
umenikosea. Mimi biashara ifanyangu hivyo, haifanyangu hivyo baba, haifanyangu hivyo, ifanyangu hivyo.
Ndio najua biashara lakini Mama Sifuna kuliendelea tu hivyo, bahati tu mbaya tu ika happen tu.
Mi uheshimu mtu ananiheshimu, unanielewa?
Lakini ndio.
Na kama unataka kucheza na maisha yako,
Eh,
hebu jaribu kutafuta, wacha kusema shi sijui ni nini unasema hiyo.
eh, eh,
Jaribu kutafuta mtu mwenye ananijua na sijui kama utapata, uwaulizie Mama Shifuna ni nani. Leo ni kunichezea, unanichezea.
Sawa naelewa.
Hello babu. Ah, pole sana kwa jana, ulinipigia nikiwa mahali nilikuwa nimeitwa na marafiki. Eh. Ndio hiyo sasa, ndiye anakuja saa hii kunielezea ati kuna watu walirescue huyo mtoto kwa maji, kijana mmoja mrefu na mfupi. Oh, hiyo ndio kitu ulikuwa unataka kuniambia. Kwa hivyo alikuwa Eric na Raf. Au mtoto wa dadangu naye amekuja sana. Sawa. Ah, wacha nimalizane na huyu, sijui ni mzee kijiji ama ni mzee wa nyumba kumi. Eh, sawa. Hebu songa hapo uniambie yale maneno unaniambia. Huko mahali mko siwapati.
Sasa nakueleza hivi, nimekuletea replacement.
Uh-huh. Uh-huh.
Yule ile hapa niliendelea tu.
Uh-huh.
Sasa nikasema wacha nikuletee replacement na yote kuja huku.
Hebu wewe pita hapa, pita usimame huku. Fuata babako huyu mjinga hata ajielewi anasema nini. Simama hapa na babako.
Sasa ndio nimekuja sasa kuelezea.
Eh. Eh.
Nimekuja kufanya replacement. Huyu ni my own daughter.
Okay, sijakataa, sijakataa replacement, sijakataa.
Eh, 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 eh,
Lakini ujue jana ulinifanyisha kazi ya
ya ujinga. Lakini si ati ni ujinga.
Sipendangi kazi ya ujinga.
Ni venye sasa kama hao watu wako ndio walifanya hivyo.
Sipendangi kazi ya ujinga, msee wa nyumba kumi.
Hao watu ndio walisaidia. Ndio.
Sipendi, sipendi.
Ndio.
Hata ni venye nimekuja kama sijaia, at least ungenipata na bunduki.
Nimeelewa.
Ningekuweka ya mguu na watoto bado ungenitafutia ukiwa tu na hiyo bandage.
Eh, eh,
Juu ulishaamua na ulishakubali kila kitu
eh, eh, nitafanya.
utafanya.
Eh.
Itafikaje unifikisha hapo?
Sasa hiyo ndio hapo ndio iliendelea. Sasa nikaona juu hii imeenda hivyo.
Nilikwambia vizuri, ukikuja na huyo mtoto angalia huku, angalia huku, angalia wapi, uone kama hakuna mtu yote anakufuata.
Eh,
Na nikakuelezea vizuri, shida ni Rafu na Eric. Kuna kijana mrefu na mfupi, We mbona hukupiga mapu kwanza ndio uingie na mtoto?
eh, Mi hata sikuangalia hata sikuona mtu.
Juu mimi nilikuacha nikaenda hivi. We ukifanya mambo yako na wewe uchomoke uwe kulienda aje?
Niende. Sasa mimi venye tu nilimrusha ndani ya maji, nikaenda na nikaacha maisha. Mimi kutokea hivyo kuenda kaa niko huko juu kabisa kwa mlima huko, naona vijana wawili tena tu wamenisaidia.
Ah, ungeweza kurudi.
Mimi singe kurudi hapo, wangejua tu ni mimi, wangekujua, wangesema ah, huyu ndiye anabeba watu hapa, wanauza, wana sacrifice watoto hapa. Na singetaka kitu kama hiyo, Mama Shifuna. Na singetaka kufanya makosa.
Sawa, wacha niongee na mzee. Umesema huyu ni wako?
Huyu ni wangu kabisa, damu yangu, msichana wangu huyu.
Eh, hata mnafanana macho.
Huyu ni wangu kabisa.
So unajua kwa saa hii sasa sitaki turushe kwa maji, sitaki tufanye nini.
Eh, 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 eh,
Mimi na wewe ndio tuna sacrifice huyu mtoto.
mm, mm.
Kitu ya kwanza, wewe ndio unanimalizia shingo. Kuna parts nataka kwa huyu mtoto na siwezi kukuambia.
Haina eh,
Ukishakata shingo hiyo damu imwagike, babu wakunywe.
eh,
Kuna parts zenye nafaa nitoe hapo nipeleke kwa babu.
kwa babu.
Unanielewa?
Ndio nimekuelewa.
So wacha niulize babu ako sawa ama kukwaje?
Mm,
Juu hatuwezi kufanyia sacrifice kama sijauliza nani.
babu.
Umenikosea.
Siko ni venye hao vijana kwanza nikawajua tu, ndio hiyo ndio shida. Naweza wamalizia wote hao.
Sasa nataka mtu kama wewe.
Eh, nikiwapata tu nawamalizia wote wawili.
Nataka mtu kama wewe. Si uliwaona sura?
Niliona vizuri kwanza, huyo walikuwa kiendaenda hivi huyo.
Sasa huyo ndio niko naacha naye kidogo.
Eh,
Babu, tumeongea na yeye. Amekuja na mtoto wake really msichana. Ah, ako sawa? Good. Haya. Sasa
mm,
kaende kae.
mm.
Tumesema ni wako.
Ni wangu kabisa, nimekubali kabisa,
Umekubali ni wako. Umekubali ni wako.
ni wangu kabisa. Hata umwambie mimi si ni babako.
We babako ni nani?
Ni huyu.
Sawa. Unajua hizi nguo zangu siachangi juu unapata tanga na mtu anakuambia ako na mtoto.
Mm,
Ni watu wengi nimepea kazi, si wewe peke yako.
eh,
Sasa unajua nayo mtu akikuanzisha kazi hawezi ingia kwa kazi yako hivyo.
mm, eh,
Lazima mtoto afanyiwe sacrifice
eh,
ndio sasa biashara iendelee.
endelea.
Hii leo ndio nimetembea nayo,
Mm,
ile ingine imekuliwa.
mm,
So kazi imeamua ni wa
ni wangu.
ndio napokea. Kwanza naona babu ananipigia. Oh, ni wake. Sawa. Sasa
Mm,
hii nikifunga hii mkono ya right, nataka ufunge ya left. So umesema ni wako?
eh,
Unajua jana nilifunga peke yangu kwa sababu shika funga hii.
mm,
Jana nilifunga sababu huyo alikuwa wa wenyewe. Haya, hii nataka ufunge ukuje ufungie hapa mbele.
mm.
Fungia hapo nyuma.
Hapa.
Funga vizuri na usitetemeke, juu ushakubali ni wako na unampeana.
Eh, siwezi tetemeka, iko sawa.
Hapa hakuna mchezo, ni biashara na kazi iendelee.
Mm, endelea.
Haya. We mwenyewe toa shati. Juu kama umekonda, unahudumia wananchi na wakusaidii.
Mm,
Si ukuja kwa pesa, Mama Shifuna pesa, songa hapa. Pesa, pesa tupu.
pesa kabisa.
Nataka maisha yako ichange kabisa.
Mm,
Haya.
Toa viatu weke pale. Viatu weka pale. Toa msichana viatu. Sasa leta mkono yako. Nataka usimame nyuma yake. Songa hapa. Haya, mlalishe pale hapa, mlalishe pale. Kwani anakushinda? Mlalishe pale, si ni mtoto wako, eh?
Lala hapa. Lala hapo. We, nyamaza.
Afunge mdomo.
Mm.
Nataka ukate shingo, place yenye imebaki unibakishie.
Mm.
Leo siendi mahali.
Sawa sawa. Eh.
Daddy, Daddy.
Mm. Nyamaza.
Fika huko. Good. Weka hiyo panga huko. Sasa nafanya kazi mzuri.
Mm.
Wewe unaweza vaa nguo uondoke, niachie kazi sasa.
Mm. Eh. Sawa.
Eh. Ni mtoto wako, sitaki umuona akiwa uchi.
Mm.
Mm. Babu, nimemaliza. Mm. Eh, nimetoa zote tatu zenye umeniambia. Oh, atakuja mwili itachukuliwa. Mm. So, eh? Oh, utawatuma? Ah.